Hallelujah. Praise Jesus again. Tuna apologize kidogo kwa sababu ya mitambo. Tume apologize kidogo, mtusamehe sana, ni mitambo yetu imekuwa na kahitilafu kidogo, lakini ishatengenezwa. Mungu ni mwaminifu. Pole sana. We apologize for that. Na Mungu awabariki sana na Mungu awatende mambo mazuri sana. Kwa hivyo nataka tuanze upya tena ndio tueneze, na Mungu atakubariki tu na atakutenda mambo mazuri sana. Mashini inatengenezwa na mikono ya mwanadamu, haiwezi kosa hitilafu kidogo. So Mungu akubariki na Mungu akutende mambo mazuri sana. Na tutaanza upya na Mungu akubariki. Nisema Yesu ni Bwana, amenilinda, amenihifadhi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake asubuhi ya leo. Namuinua sana kwa sababu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, amekuwa kimbilio na amekuwa tegemeo. Tumekuja tena kushukuru na kushiriki pamoja meza ya Bwana na ndio neno lake. Na mimi najua Mwenyezi Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri sana. Biblia inasema mahali ambapo tunasoma kwenye kitabu cha Kutoka 1, hapo ndio tumesoma Toka. Nataka turudie tena tusome na Mungu atakubariki. Ndio ule atatujoin saa hii atakuta ya kwamba atajua mahali tulisoma. Turudie tena. Ni kitabu cha Kutoka 1 mstari wake ni wa 8. Biblia inasema hivi: basi akainuka mfalme mpya kutoka kutawala Misri, asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. 10. Haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. 11 inasema basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, na wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. 12 inasema lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walishukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli, Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. 14 Wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya shokaa na ya matorofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja mbele zako mtakatifu wa takatifu. Ninakuinua Bwana wa majeshi tena kwa sababu ya heshima yako na nguvu zako, Bwana wa mabwana. Uinuliwe Jehova, uabudiwe na usujudiwe kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Naabudu jina lako Jehova Jireh nikisema ya kwamba uko na uwezo Mungu. Asante kwa huyu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye Mungu wa majeshi ananitazama kwa YouTube, kwa Facebook. Bwana wa majeshi, naomba ufalme ukambariki na ukamuinue na ukamtendee kwa sababu uko na uwezo. Jehova, ninakuabudu ufalme wa amani asubuhi ya leo kwa sababu Bwana wa majeshi Jehova Jireh umetuandalia meza ukijua ya kwamba ufalme utatupakulia chakula chako Mungu wa Israeli. Naombea neno hii mfalme wa ajabu, kalioshe na ukalitakase. Bwana wa mabwana, ufalme wa ajabu, nasuguka tena mahali hapa na damu ya Yesu Kristo, mitaba damu ya Yesu Kristo. Naitisha neema yako na nguvu zako na ushindi wako mtakatifu wa takatifu. Nasema ni asante Bwana wa mabwana kwa sababu mfalme wa wafalme utajenga imani yetu, utajenga maisha yetu kupitia kwa neno lako, utaokoa nafsi yetu, utakutukoboa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nimefunga upinzani wote wa shetani, upinzani wa mapepo, maroho na maagano yote machafu, yote nimeyafunga katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu zote za kupigana na neno za mpiga Kristo nimeshika mateka zote, hazitakuwa na uwezo kwa neno hili kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, ufalme chukua ushukani, Yesu chukua ushukani, Roho Mtakatifu chukua ushukani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana wa majeshi, naomba ukabariki watoto wako, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen and amen. Nataka tuanze tena na utabarikiwa sana. Mwenyezi Mungu ni mwaminifu na Mwenyezi Mungu ako na uwezo. Nashukuru Mungu sana kwa sababu yako ya kutuvumilia. May God bless you. Na Mungu akutenda mambo mazuri sana. Biblia inasema mahali tumesoma ya kwamba ni wakati mmoja ambao kuliingia mfalme fulani kule Misri, na wakati aliingia mfalme mwingine pale Misri, Farao, akawa ya kwamba yeye hajui, hakujua ama hakutabua yule mtu ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Na wakati aliingia mahali pale, alikuja akaitana, akaita wale watu wake, watu wakubwa, wakasema hawa watu lazima tutumie akili zetu, kwa sababu bado wanaonekana watu hawa ni wengi sana. Inawezekana ya kwamba siku moja maadui zetu wakuje washikane na hawa watu, na hawa watu wana wa Israeli wakuje watoke katika nchi hii. Lakini hakuwa anajua ya kwamba yeye ilikuwa strategy zake. Hivyo ndio nimekuambia Mungu naye alikuwa na strategy yake kwa wana wa Israeli. Sikiliza nikwambie hivi, Biblia inasema hivi ya kwamba mfalme akapanga mambo ama akapanga jama vile atakavyo wafinyilia wana wa Israeli, vile atakavyo watesa, vile atakavyofanya wapitie kwa hali ngumu, vile alifanya mbinu zake zote kuona kwamba amehumiliate wana wa Israeli, ya kwamba yeye akaona ya kwamba atatumia ile kiti yake ya ufalme na ule ukubwa ako nayo kufinyilia wana wa Israeli wasiongezeke, wasizaane, na akatafuta hata mbinu zingine vile watakaofinyiwa kwa kujenga matorofali na kufanya ile kazi ya kufanya nyasi. Mnajua Farao hakuwa anajua ya kwamba hiki kilikuwa kizazi cha Mungu. Hiki kilikuwa kizazi, ilikuwa ni generation ilikuwa takatifu mbele za Bwana. Mungu alikuwa anapenda wana wa Israeli hata kama walikuwa pale kama utumwa, lakini Mungu alikuwa anawapenda na Mungu alikuwa tena anawapangia mambo yao. Kwa hivyo mfalme akasema ya kwamba abia hata wale wakunga, wale ambao wanakuja kuzalisha ama kufanya, au watu wakunga ni wale wanakuja kusaidia wamama wakikuja kupata watoto. Na wakati ambapo wanakuja kuwasaidia, akaamulisha wale wakunga ya kwamba mama yote Mhibrania akikuja kupata mtoto, akipata mtoto wa kijana auawe. Jua ilikuwa ni mbinu ya mfalme ya kutaka kufinyilia wana wa Israeli. Ilikuwa ni mbinu ya mfalme na watu wake ya kuzuia hawa watu kuongezeka na kuzaana. Alijua kizuia wana wa kiume wa vijana ndio wanaendaka kwa vita, ama wanaume ndio wanaendaka kwa vita. Akasema ya kwamba kuwe ya kwamba wakunga wakikuja kusaidia Wahibrania, mtoto wote wa kiume anakuja kuzaliwa auawe, lakini mtoto wa msichana akubaliwe aishi. Naye wakati Mwenyezi Mungu aliangalia akiwa mbinguni mipango ya huyu Farao, akaenda, Biblia inasema naye wale wakunga walikuwa wanamjua, wanamsha Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo walipatiwa ile onda ya kufanya wale watu ya kwamba wasifanye nini, Ya kuuawa kwa watoto, Biblia inasema hivi ya kwamba wao hawakufanya kile kitendo, na mule mfalme akakasirika sana. Akatumana akawauliza, kwa nini mmenifanyia hivi? Nilitoa amri mtoto wake wa kijana auawe. Nao wakunga wakakuja wakamwambia hivi ya kwamba sisi kabla tuende kusaidia yule mama wa Kiebrania tunakutaka washapata watoto katika jina la Yesu. Ya kwamba nimefurahia hiyo, ndio unasikia kwamba nimesema katika jina la Yesu, ya kwamba kabla wale wakunga kukuja kuangalia wale wa mama wawasaidia kupata watoto wa kijana wa uwawe, walienda wakapeleka ripoti yao, wakamwambia mfalme, kabla tufike sisi kwenda kuwasaidia wamama wale wa Ibrania, tunakutaka washabarikiwa na mtoto. Na hiyo jambo linanifurahisha sana, ya kwamba kabla upangiwe mipango yako, kabla uandaliwe njama ya kupiga maisha yako na baraka yako, kabla adui afike pale kukuja kupiga ile baraka, anakuta ya kwamba ushabarikiwa. Kabla akuje apinge, anakuta ushaendelea. Kabla akuje apinge, anakuta ushainuliwa. Kabla wakuje wakupinge, wanakuta ya kwamba Mungu ashafungua milango. Kabla wakuje wakuwekea mitego, wanakuta wanaweka mitego nyuma yako, na wewe hauendi nyuma, unaenda mbele. Nasema katika jina la Yesu Kristo hivi, mfalme alipanga mipango yake ya kufinyilia wana wa Israeli. Mfalme alipanga mipango yake ya kufinyilia. Kumbe naye Mwenyezi Mungu alikuwa anapanga mipango yake. Wacha nikwambie hivi katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba mfalme Farao wakati aliingia mahali pale hakuweza kukumbuka Yusufu. Na wakati ule wana wa Israeli wakaingia kwa shida, na ndio ile ya kwanza nilikwambia, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amtegemeaye mwanadamu, na amebarikiwa anayemtegemea Mwenyezi Mungu. Amebarikiwa anayefanya Mungu kuwa nguzo yake, anayefanya Mwenyezi Mungu kuwa kimbilio chake. Amebarikiwa anayefanya Mwenyezi Mungu kuwa ngome yake imara isiyotingika. Amebarikiwa anayekimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Amebarikiwa anayetabua ya kwamba msaada wangu hautoki kwa mwanadamu, unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Amebarikiwa anayetabua kwa maisha yake ya kwamba amani na furaha ya ndoa yangu haitatoka kwa watu, itatoka kwa Mwenyezi Mungu. Amebarikiwa anayetabua na kujua ya kwamba kibali cha biashara yangu haitoki kwa waganga, haitoki kwa wagaguzi, haitoki kwa washawi, inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Amebarikiwa anayejua njia ya kuinuliwa kwa maisha yangu haitoki kwa shortcut za wanadamu, inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Amebarikiwa yule ametabua Mungu ya kwamba ndio ngao yake, ndio msingi wake, ndio kimbilio chake, ndio tegemeo la maisha yake. Mimi nataka nikwambie hivi katika jina la Yesu, mfalme alipanga mipango yake ya kuweza kuleta wana wa Israeli chini, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Biblia inasema hivi, jinsi walivyokuwa wanafinyiliwa, jinsi walivyokuwa wanaongezeka, jinsi walivyokuwa wanapitishiwa kwa mambo mazito, jinsi Mwenyezi Mungu alikuwa anawapigania. Nimekuja kukwambia hivi katika jina la Yesu Kristo. Sijui mazingira iko namna gani siku ya leo, sijui mambo ya magonjwa inasema nini, lakini najua hivi ya kwamba upande ule mwingine shetani akipanga yake, Mwenyezi ya Mungu anapangia watoto wake mambo mazuri. Kuna mambo mazuri, kuna njia mpya ambayo Mwenyezi Mungu anatupangia. Hata kama kuna mambo machafu ambayo iko, Mungu huwa anapelekana na watoto wake. Jinsi walivyofinyiliwa ndio jinsi walivyokuwa wanaongezeka, jinsi walivyokuwa wanapangiwa mipango ndio Mungu naye alikuwa anapanga strategy zingine mpya. Mimi nataka nikwambie hivi siku ya leo, vile walivyofinyiliwa ndio walikuwa wanaongezeka. Mimi nataka nikwambie, naona multiplication ukiwa kwa shida, naona multiplication ya baraka zako ukiwa kwa hatari, naona multiplication wako ya maisha yako ya kuendelea wakati ambao umezungukwa na maadui, kwa jina la Yesu Kristo. Wakati shetani anasema hutaweza, naona Mwenyezi Mungu akiwa na strategy zake za kukuja kuonyesha kwamba inawezekana kwako, ndiye ajitukuze na wewe na kuongelesha siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi unafinyiliwa na mambo inakaa namna gani, jinsi walivyokuwa wanafinyiliwa ndivyo walikuwa wanaongezeka, jinsi walivyokuwa wanafanyishwa kazi ngumu ndivyo walikuwa wanaendelea. Mimi Nataka nikwambie hivi katika jina la Yesu. Sijui wewe uko hali gani siku ya leo. Sijui maisha yako imekufinya mpaka hali gani. Sijui biashara inasema aje. Lakini nataka nikwambie hivi, mawazo ya mwanadamu na mawazo ya Jehova haipelekani. Farao alifikiria kuwafinyilia, naye Mwenyezi Mungu akasema wazaane, hawazaane, hawazaane, hawazaane. Statement ya wakunga ilikuwa kabisa ya kuvunja mfalme moyo, kwa sababu alikuwa amesema hivi ya kwamba wakienda kusaidia wamama wa Kiebrania, wakienda kupata watoto ule watakuta ni wakijana waue. Lakini statement iliyopelekewa mfalme na wakamwambia hivi ya kwamba, sikiliza hapa katika jina la Yesu Kristo, wakunga wakamwambia hivi ya kwamba sisi tukifika mahali pale, hao wamama wa Kiebrania sio kama sisi. Oh Jehova, naomba kuwe na ushuhuda kama huo kwa maisha yako na kwa maisha yangu. Wakunga waliambia mfalme Farao ya kwamba hawa wamama wa Kiebrania sio kama sisi. Sisi tukienda kuwasaidia tunakutaka washapata mtoto. Kabla wakuje wanakutaka tumebarikiwa. Kabla wakuje wanakuta ya kwamba Mungu amefungua njia. Kabla wakuje wanakumbuka, wanakuta Mungu ashatukumbuka. Kabla wakuje, nasema kabla wakuje, kabla watafute mbinu, wanakuta ya kwamba Mungu ashatengeneza njia. Kabla wakupangie mipango, wanakuta ya kwamba Mungu amekufungulia milango kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nakwambia hivyo, unaniangalia hapo nyumbani, sikia nikwambia hivi, na nikumalizia na malizia ujumbe wa siku ya leo. Kabla upangiwe mipango mibaya, kuna strategy mingi sana inapangagwa ya kuhatarisha maisha yako, kuhatarisha biashara yako na kazi yako. Lakini the more mfalme alienda kupanga, ndio Mwenyezi Mungu aliendelea kupangia wana wa Israeli mambo mazuri. Nataka nikwambie kuna statement yao na kuna statement iliyo kwa mikono ya Mungu. Siku ile yako itasomwa hivi. Nakwambia wale walienda kusoma statement ya ushindi ya wana wa Israeli ni wakunga na walikuwa wa Misri. Wakasema hawa watu sio kama sisi. Kabla sisi tufike mahali pale mfalme, tunakutaka washabarikiwa, tunakutaka washapata watoto. Kwa hivyo ile nia ya mfalme ya kuua vijana ikawa kama inagonga mwamba. Naomba chochote shetani anapanga kwa maisha yako kigonge mwamba. Naomba chochote unapangiwa na maadui zako kigonge mwamba. Naomba chochote maombi yote unaombewa machafu na watu igonge mwamba. Naomba wale wanakimbizanaga na wewe na washawi na waganga na wagaguzi, mambo yale wanaokupangia igonge mwamba katika jina la Yesu Kristo. Naombea wewe mchungaji, strategy ile inafanywa na maadui zako ndio uweze kukuleta chini, hiyo mambo yao igonge mwamba. Hakuna watu wanakupangia njama mbaya, nasema igonge mwamba, nasema igonge mwamba, nasema igonge mwamba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mimi nimekuashia hivyo ya hivi, jinsi walivyoteswa, jinsi walivyokuwa wanafinyiliwa, ndio walikuwa wanazaana. Naomba katikati ya maadui zako, katikati ya shetani vile anasema kinyume na maisha yako, uweze kupanuka, uweze kupanuka, uweze kupanuka, uweze kupanuka, upanuke kushoto, upanuke kulia, upanuke pande na pande, pande zako zote ine, uanze kupanuka katika jina la Yesu. Uanze kuendelea, uanze kuinuka katikati ya mapigo ya kwenu ya kifamilia, ili inafanyaga watu wasisimamishe wokovu. Wewe ushuti kwa hiyo familia, uwe msaada wa kiroho unatoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Mimi nakwambia hivi katika jina la Yesu. Nikumalizia na malizia. Jinsi walivyofinyiliwa ndivyo waliendelea kupanuka, ndivyo waliendelea kuzaana. Uko hapo nyumbani hujajuana na huyu Mungu na hubiri mambo yake. Njia moja kujuana na Mungu, kukubalia Yesu akuje atawale ndani ya roho yako. Aliwekwa msalabani kwa sababu yetu. Alikufa akafufuka tupate ushindi kwa sababu yetu tu. Sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo nimekataa dhambi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, nimekuja mbele zako Bwana wa mabwana. Asante kwa neno lako, asante kwa kibali chako na heshima yako, Mungu wa Israeli. Ninakuabudu kwa sababu unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa, Mungu wa rehema. Wewe ni Ebeneza, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo.
Hakuna mwingine aliye kama Jehova na hakuna nguvu kama zako. Ninakuabudu Jehova, ninakusujudu kwa sababu ya wale wote wanaosikiliza ujumbe. Washa ukalete baraka, washa ukalete ushindi, washa ukalete manufaa. Fungua njia, fungua milango, fungua macho ya watoto wako wakiona masikio, wakakuone wakati huu, wakakusikilize wakati huu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, ninakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Pokea sifa, pokea shukrani, na ukumbuke nchi yetu tunakuhitaji Bwana, tunataka kukuona. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Ubarikiwe sana. Wewe una share kwa mitandao, wewe unatulaikia kwa page yetu, wewe una comment kwa page yetu. May God bless you, may God bless you, may God bless you. Shalom, shalom, shalom. God bless you.